Meneja SIDO mkoa wa Kigoma Gervas Ntamba ameambia TBC kuwa tayari wameanza kutoa mafunzo hayo kwa awamu ya kwanza katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na kwamba matarajio ni kuzunguka katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma ili kuwawezesha wakazi wengi wenye nia kupata ujuzi huo kufikiwa.
Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu yanachukua muda mfupi, lakini pia kwa mtu anaweza akaendelea kuweka ubunifu wake na sasa baada ya hapo akaanza kufanya shughuli zake vizuri kabisa, kwa maana kufanya biashara. Hahitajiki mtaji mkubwa kufanya biashara hii. Kwa hiyo vijana, wakina mama, vikundi mbalimbali, tunaomba wachangamkie fursa hii ili kuweza kuondokana kabisa na changamoto za kukosa mifuko ya kuweza kufungashia vitu mbalimbali katika maeneo yetu katika mkoa wa Kigoma na hata nje ya mkoa wetu wa Kigoma.
Nao baadhi ya wajasiriamali ambao tayari wamepokea mafunzo hayo wamesema kuanzishwa kwa programu hiyo ya SIDO kutasaidia kuharakisha upatikanaji wa vibebeo, lakini pia kuongeza fursa za ajira.
Hapa tumejifunza mifuko inayoweza kuingia kilo 1, kilo 2 mpaka kilo 10. Mifuko hii hutofautiana, utaitofautisha katika utengenezaji kwa vipimo. Lakini si hilo tu, imetuongezea pia wazo la kwamba sasa tutabadilika kipato.
Kwa kiukweli ni fursa mojawapo ambayo inaweza kutusaidia sisi wajasiriamali tunaotengeneza sabuni kupata vifungashio mbadala vya kuweza kutusaidia katika bidhaa zetu hizi za sabuni.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.